Kijana unahubiriwa, Yesu ana uwezo wa kukupa kushinda dhambi.
Young man you are preached to, Jesus has the power to make you overcome sin.
Wasema, nitawezaje?
You say, how will I manage this?
Wao si ni wazee, ni kwa sababu walifaidi dunia, ndio sasa wako
They are old. It's because they went to the world, now they came back.
wao wanashuhudia walikuwa duniani.
They are testifying they were outside the Gentile wife. Okay?
Sawa sawa na mwana unamuonya usiingize kidole hapa kuna moto,
Like a child, you're warning him, don't get your finger to the fire.
lakini kwani moto huo unachomaje?
But how is this fire burning?
Mpaka aingize kidole achomeke ndio aogope sasa.
It's until he gets his finger and burn and fear the fire.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini ukajaliwa kupokea moyoni, Mungu niwezeshe katika ujana wangu huu, angawa niwezeshe nisiingie dhambini, niokoke na hizo hukumu ambazo zilipata wengine.
But should you be unable to receive in your heart, God enable me. In my youth life, at least enable me not to get to sin and be saved from the condemnations.
Wewe wataka uingie hukumuni ndio ujue ni kweli kumbe dhambi ni mbaya.
You want to get to condemnation and know sin is bad.
Kivipi?
How?
Haleluya!
Hallelujah.
Mimi utamani kasema ningezaliwa humu
I normally decide and say, would I be born here?
na nijue kweli vile nimeijua saa hii,
And not the truth as I know right now.
lakini kila jambo hupangwa na Mungu.
But everything, its own time.
Haleluya!
Hallelujah.
Vile nimependa la Mungu, basi usema uharibifu ule nisingeupata, uharibifu ule nisingeupata.
The way I've loved that of God. So I normally say, I would not have got to that destruction. I would not have got to that destruction.
Lakini kuchelewa kupata kitu sio kukosa.
But denial of good things doesn't mean you've missed.
Je, wewe uko humu unapohubiriwa unajaliwa kupokea, kusikia?
You are here. Whenever I preach to, are you able to listen and receive?
Ndio akanambia hapa jukwani, wimbo unahubiri imani, lakini imani inakuja kwa mtu anayesikia, anayepokea.
That's why he told me, remember you're preaching faith, but faith comes to one who hears and receives.
Ndio yule mama ana pepo za uaguzi nyingi nyingi nyingi, lakini amepokea Paulo.
That's why that mother had the demons of divinations, many of them, but she received Paul.
Hawa ni watu wa Mungu, wanahubiri habari njema za hawa ni watu wa Mungu, hawa wanahubiri habari njema, wasikilizeni.
These are the men of God. They are preaching good news. These are the men of God here. They are preaching good news. Listen unto them.
Hawa ni watu wa Mungu, hawa wanahubiri habari njema, wasikilizeni.
These are the men of God here. They are preaching good news. Listen unto them.
Haleluya!
Hallelujah.
Yeye hajapona, hajafikia wokovu, lakini amejaliwa kupokea, jaliwa kusikia moyoni kwamba hiyo ni kweli.
She's not healed. She has not got to salvation, but she is enabled to receive and enabled to listen in her heart. That is very true.
Amejaliwa kupokea kule moyoni.
She's enabled to receive in the heart.
Hasemi kama hawa ni watu wa Mungu na kama wasemayo ni ya kuokoa, mbona tangu nitembee na wao siponi?
She doesn't say, now if these are the men of God, and what they say is meant to save, why from the time I walk with them, I'm not healed?
Anasema hayo maneno ni kweli, yasikizeni mtaokoka.
She says, these words are very true.
Maneno ni kweli.
Listen to them, you shall be saved.
Amen.
Amen.
Akapona kweli kwa maombi ya Paulo.
She was healed truly by the prayers of Paul.
Hata Paulo akasikitika, mtu huyu anayepokea huyu
Paul was sad. This person receiving that
moyoni mwake, kwa nini akae na manyonge haya?
in her heart, why shouldn't she stay in infirmities?
Wewe pepo ambaye umefanya huyu mama awe mtumwa, toka kwa jina la Yesu.
You demon that you made this mother to be a slave, get out in the name of Jesus.
Akapona huyu.
The mother was healed.
Haleluya!
Hallelujah.
Hakuna gumu kwa Mungu wetu, Mungu asiloliweza.
There's nothing impossible unto our God.
Lakini uko humu mtu wa maswali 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 maswali.
But you are here, one of questions and questions.
Amen.
Amen.
Maswali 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 maswali.
Questions and questions and questions.
Una roho isiyo ya kuamini.
Your spirit not to be challenged.
Sasa utaona shida kwa mtu huyu zikija
So you see, when problems come unto this person, they've come and dwell in their place.
zimekuja kwao. Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wetu niwe